بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1444, katika darsa ya kitabu Akhsar al-Mukhtasarat للعلامة محمد بن بدر الدين ابن بلبان الحنبلي رحمه الله تعالى. Tuendelee na kitabu الصيام, na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وحرم تأخيره إلى آخر بلا عذر، فإن فعل وجب مع القضاء إطعام مسكين عن كل يوم، وإن مات المفرط ولو قبل آخر أطعم عنه كذلك من رأس ماله ولا يصام. المصنف رحمه الله تعالى katika hii sehemu wazungumzia hukumu taakhiri qada'i Ramadhan, hukumu taakhiri qada'i Ramadhan, hukumu ya mtu kuchelewesha kulipa kile anachodaiwa katika mwezi wa Ramadhan, bimaana akachelewa kulipa mpaka ikaingia Ramadhani nyingine na bado adaiwa Ramadhani iliyopita. Man wajaba alayhi qada ayamin min Ramadhan, yoyote ambaye imewajibika kwake yeye kulipa masiku ya Ramadhani aliyoyawacha kwa udhuru wa kisheria, kwa mfano alikuwa mgonjwa au msafiri, yajibu alayhi an yasumaha qabla Ramadhanin akhar, ni wajibu juu yake yeye afunge zile siku alizoziwacha kabla Ramadhan akhar, kabla Ramadhani nyingine haijaingia. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat: kana yakunu alayya sawm min Ramadhan fama astati'u an aqdi illa fi Sha'ban. Aisha radhiyallahu anha sema, nilikuwa nadaiwa masiku ya Ramadhani, huwa nadaiwa masiku ya Ramadhani. Na mwanamke kawaida katika mwezi atapata ada yake ya mwezi, kwa mfano, itabidi asifunge. Kwa daima utapata kuwa mwanamke ana masiku kadhaa adaiwa ya Ramadhani. Asema ilikuwa siwezi kulipa mpaka iingie Shaaban, sababu alikuwa akishughulishwa na kumuhudumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wajhu dalala katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, anna Aisha radhiyallahu anha bayanat annaha tattaru lita'khir as-sawm lakinnaha lam tu'akhirhu an Ramadhan akhar. Aisha radhiyallahu anha asema alikuwa akilazimika kuchelewa kuilipa somo yake aliyoiacha katika mwezi wa Ramadhani, lakini haiwachi mpaka ikaingia Ramadhani inayofuata, haiwachi mpaka ikaingia Ramadhani inayofuata, mimma yadullu ala anna ta'khirahu anhu mamnu'. Hii ni dalili ya kuwa kuchelewesha Zaidi mpaka Ramadhani nyingine ikiingia ni jambo ambalo limekatazwa, ni makosa kwa mtu kuchelewesha, bimaana ataingia katika haraj ikiwa atachelewesha mpaka ikaingia Ramadhani nyingine. Fa in kana ma'dhuran fi ta'khirihi anhu fala ithma alayhi wala it'am, ikiwa atachelewesha lakini ana udhuru wa kisheria, basi huyu hapati dhambi wala hataamrishwa alishe maskini anapolipa tena baada ya hiyo Ramadhani nyingine. Kwa mfano, huyu bwana amewacha masiku ya Ramadhani kwa sababu ya maradhi, akawacha siku 5 6 mfano, kisha asilipe, akachelewa kulipa mpaka ikaingia Shaaban, akasema nitafunga ukiingia mwezi wa Shaaban katika wiki ya mwisho, manake siku zake ni chache. Ile wiki ya mwisho ambayo amenuia kuwa atafunga akawa mgonjwa. Mgonjwa ni sababu ya kisheria ya kuacha somo, na ndio iliyomfanya awache aslan huko mwanzo. Kwa hiyo ikabidi ale, asiifunge deni lake analodaiwa Ramadhani iliyopita mpaka ikaingia Ramadhani inayofuata. Huyu sasa atakuwa na nini? Ana udhuru yeye katika kule kuacha. Wala mtu aseme mbona mwaka mzima kufunga, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema fa'iddatun min ayamin ukhar, hakulazimishwa kuwa lazima kisha Ramadhani ulipe moja kwa moja, la, bali ana masiku mengi. Kwa hivyo yeye mwenyewe alikuwa ashachagua wiki ya mwisho wa Shaaban kuwa atafunga, na sheria haikumkataza mtu hivyo, kama alivyofanya nani? Aisha radhiallahu anha. Kwa ikiwa kutatokea udhuru wa yeye kutoweza kufunga mpaka ukaingia mwezi mwingine wa Ramadhani wa mwaka unaofuata, haambiwi alishi, bali itatosheleza kufunga. Wa in akharahu ila Ramadhan akhar min ghairi udhrin athima, ama ikiwa atachelewesha kwa kukusudia mpaka Ramadhani nyingine ikaingia, hapo atapata dhambi. Na kwa madhhab ya Hanabila hapa tukiwa tusoma hapa, wajaba alayhi an yaqdi hadhihi al-ayyam wa yut'im an kulli yawmin miskinan, itamwajibikia yeye alipe yale masiku aliyoacha Ramadhani baada ya Ramadhani hiyo nyingine. Maana si ana Ramadhani ataifunga, akimaliza Ramadhani alipe, kisha wasema na atalisha katika kila siku moja aliyoichelewesha mpaka Ramadhani nyingine ikaingia, atalisha nini? Maskini. Na hii kauli ya Hanabila ya kusema kuwa atalisha maskini hapa, wana mategemezi ambayo wametegemea nayo ni athari Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, حيث قال: من فرط في صيام شهر رمضان حتى يدركه رمضان آخر, yoyote atakayezembea katika kufunga ule mwezi wa Ramadhani mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, bimaana zile siku alizoziwacha, falyasum hadha alladhi adrakahu, mwanzo afunge ile Ramadhani iliyomuingilia ile, sababu amewacha mpaka imeingia nyingine, afunge ile Ramadhani. Thumma liyasum ma fatahu, kisha atafunga kile alichokiwacha katika Ramadhani ile ya mwaka uliopita. Wa yut'im ma'a kulli yawmin miskinan, na atalisha pamoja na kila siku moja atalisha maskini, kila siku moja atalisha maskini. Hii athar ndio wameitegemea Hanabila hapa katika hii tunaeleza, kumwambia kuwa atalisha na maskini pamoja na kufunga. Kwa hivyo hapa tunaona kuwa kauli aliyoifuata mwanachuoni huyu Ibn Balban rahimahullah ta'ala, ambao ndio kauli ya Hanabila pia, ni kuwa akizembea mpaka Ramadhani nyingine ikaingia na bado adaiwa, atafunga ile Ramadhani kisha atalipa pamoja na nini? Na kulisha maskini. Na kadhalika wako wanaovyuoni na katika muasirin Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala wanaokwenda kuwa na kusema kuwa la dalila ala al-it'am, hakuna dalili ya kumwamrisha mtu pamoja na kuwa alipe ile siku alishe na maskini. Wa atharu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma dha'if, na hii athari Ibn Abbas ni dhaif. Wa hadha huwa ikhtiyar Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala min al-muasirin, na ni katika Hanabila, kwa kaenda kwa kauli hiyo. Subhanallah, yani Sheikh Ibn Uthaymeen عاش في هذا العصر وقوله معتبر في مذهب الحنابلة رحمة الله عليه. Sheikh Ibn Uthaymeen ameishi asri, lakini kauli yake yazingatiwa katika madhhab ya Hanabila rahimahullah. Kwa hiyo akaenda kwa kauli ya kuwa atalipa peke yake ile siku aliyoacha, ama kulisha maskini, kwa sababu athari Ibn Abbas ni dhaif. Lau kama ingethubutu tungechukua kauli Ibn Abbas radhiyallahu anhu, lakini haikuthubutu kwa Ibn Abbas. Kwa hivyo itabakia kuwa hatalisha maskini, bali atafunga atosheleke na kufunga. ولعل هذا القول هو الصواب لعدم الدليل، والله تعالى أعلم. ومن وجب عليه القضاء فأخره لعذر ثم مات فلا شيء عليه. Kwa mfano, imewajibika kwake yeye alipe ile siku au zile siku alizoziwacha, kisha akachelewesha kwa udhuru wa kisheria, akachelewa kulipa mpaka akafikiwa na mauti, basi huyu hadaiwi chochote, hadaiwi chochote. Kwa mfano, mgonjwa amewacha masiku ya Ramadhani, pengine awache Ramadhani nzima sababu ni mgonjwa, mpaka ikafika siku ya Eid amewacha, hakufunga Ramadhani, hakufunga, akaendelea kuwa mgonjwa, baada ya wiki akafa. Kwa hakupata ile faiddatun min ayamin ukhra, hakuzipata. Hadha la shay'a alayhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefariki kabla ya kuwajibika kwake yeye kufunga, kwa haija kuwa wajibu kwake yeye kufunga. Kwa huyu halipi chochote wala halipiwi lipi chochote. خلاص, yani ma asha al-idda min ayamin ukhra, ile fa'iddatu min ayamin ukhra hakuziishi yeye, ameishi faman kana minkum maridan, alikuwa mgonjwa, kwa hivyo haijawajibika kwake yeye somo. Ingewajibika kwake yeye somo angepata afya, lakini ameendelea kuwa mgonjwa mpaka baada ya Ramadhani, ni mgonjwa akafa na maradhi yale yale. Kwa huyu hana chochote, hadaiwi chochote. Si tumeelewana? Kuna tofauti baina ya yule ambaye alipata udhuru katika mwezi wa Ramadhani kisha akachelewa mwenyewe kufunga na alikuwa hana udhuru, na yule ambaye udhuru wake umeshikana mpaka baada ya kumaliza Ramadhani akafa na udhuru kama ule. Huyu tofauti hukumu yake. Kwa hiyo man wajaba alayhi alqada faakharahu li'udhrin thumma mata fala shay'a alayhi, wa in akharahu lighairi 'udhrin thumma mata wajaba ala waliyihi an yut'ima anhu min malihi an kulli yawmin miskinan. Ama ikiwa kwa mfano adaiwa masiku ya Ramadhani kisha akachelewa kulipa bila ya udhuru wowote, kisha akafikiwa na mauti kabla ya kulipa, sasa huyu wale walii wake, wasimamizi wake, warithi wake watalisha katika kila siku moja aliyoiacha, watalisha maskini mmoja. Hii ni madhhab ya Hanabila, na kuna kauli kama Shafi'ia na wengineo waenda kwa kauli ya kuwa aweza yule wali kufanya nini? Kumfungia yule jamaa yake.
Mimi naomba nyinyi tulab alilm chukueni kitabu Ahkamul Janaiz wa Bid'aha li Sheikh Al-Albani rahimahullah, katika sehemu anazungumzia ma yantafi'u bihi almayit, pale ndani kuna bahthi nzuri sana, bahthi nzuri sana yazungumza kuhusu qadha as-sawm lilmayit. Nenda kaisome. Na Sheikh Al-Albani amenukuu maneno mazuri ya Al-Allama Ibn Al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. La'alla as-sawab wallahu ta'ala a'lam qawl al-Hanabila fi hadhihi al-mas'ala, kuwa anayekufa na adaiwa saumu aliziwacha zile saumu kisha hakulipa bila ya udhuru, hafungiwi bali alishiwa maskini katika kila siku moja aliyoiacha. Nasema rejea katika Ahkamu Janaiz ili kukurahisishia. Sheikh Al-Albani manake ameeleza kwa uzuri sana na akanusuru hii kauli. Raja المكان هذا. وهم يستدلون بحديث ابن عمر رضي الله عنهما الذي رواه الترمذي وابن ماجه وضعفه العلامة الألباني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام شهر فليطعم عنه مكان كل يوم مسكينا. إن كان هذا الحديث لم يثبت. Ingawa kuna hadithi nyingine ambazo wamezitegemea. طيب، قال رحمه الله تعالى: وإن كان على الميت نذر. هنا المصنف رحمه الله تعالى يتكلم عن الحكم لو كان على الميت نذر، لو كان على الميت نذر. Ikiwa kwa mfano yule maiti ameweka nadhiri, azungumzia hukumu yake nini? Qala wa in kana ala almayit nadhrun min hajjin au min sawmin au salatin wa nahwiha sunna liwalihi qada'uhu wa ma'a tarikatin yajibu la mubasharatu waliyin. Maneno ya fuqaha wakati mwingine kama wanaovyuoni wetu hawakuyalainisha ni magumu sana kuelewa, magumu sana. Allah yarham ulamaana wa yajzihim khayr aljazaa. Wa in kana ala almayyit nadhrun, ay idha nadhara almar'u min hajjin, ay idha nadhara almar'u mathalan an yahujja. Kwa mfano mtu akaweka nadhiri kuwa mimi namwekea Allah nadhiri nifunge, akaweka nadhiri, au akaweka nadhiri ya jambo ambao asli yake ni makruh, akasema kuwa jambo fulani likilipata lillahi alayya an ahujja. Kwa mfano akipona mgonjwa wangu yule, mimi namwekea Allah nadhiri kuwa nitafanya hija, pamoja na kuwa nadhiri kama hii ameikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa asli yake kuwa imekatazwa, lakini akishafanya mtu hivi na likawa lile, wajaba alayhi an ni wajibu juu yake sasa an yaqdi bihadha an-nadhr, an ya'mal bihi, itekeleze ile nadhiri. Kwa hivyo ameweka nadhiri afanye haji, wajaba alayhi alwafa binadhrihi, la budda an yafia binadhrihi, ni wajib aitekeleze nadhiri yake. Fa in mata qabla adaihi, kwa mfano akafa kabla ya kutekeleza nadhiri yake, sunna liwalihi an yaqdiyahu anhu, itakuwa ni sunna kwa walii wake awe atamkidhia ile nadhiri yake. Na hapa kuna dalili, hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna imra'atan min Juhaynata ja'at ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqalat inna ummi nadharat an tahujja. Huyu mwanamke katika kabila la Juhaina alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, mama yangu ameweka nadhiri ya kuwa atafanya hija, falam tahuj hatta matat, lakini hakuhiji mpaka akafikiwa na nini? Na mauti. Afa hujja anha, je, nimfanyie hiyo haji ya nadhiri hiyo? Qala na'am, hujji anha.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, mfanyie haji yake. Araaiti law kana ala ummuki dain, waonaje ingelikuwa mama yako ana deni, akunti qadhiti au akunti qadhitihi au qadhaitihi, je utalilipa lile deni? Qadhaitihi, naam. Akunti qadhaitihi, utalilipa lile deni la watu yadai? Bila shaka jawabu itakuwa nini? Ndiyo. Mtume صلى الله عليه wasallam akasema uqdu llaha fallahu ahqqu bilwafa, basi lipeni deni la Allah, deni la Allah lina haki zaidi kulipwa, lipeni ile deni. Hapa tumeona hija, akiweka nadhiri ya hija lazima afanye nini? Afanyiwe ile nadhiri yake. Afwan, ni sunna kwa wali wake kumfanyia ile nadhiri yake ya haji. Wa idha nadhara sawm, sababu hapa amesema sunna liwali, itakuwa ni sunna mustahab. Wa idha nadhara sawm famata qabla alwafa binadhrihi au ba'dhihi sunna liwalihi an yaqdiyahu anhu. Kadhalika ikiwa ameweka nadhiri ya somo kisha akafikiwa na mauti kabla ya kuilipa yote, au pengine amelipa baadhi, nyingine hajakamilisha, au hajailipa kabisa ile nadhiri yake, basi ni sunna kwa yule ambaye ni wali wake, yani mrithi wake, awe atamfungia. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu. Hii hadithi hii ukiangalia iko mutlaqan, mwenye kufa na anasomu juu yake atamfungia wali wake. Na hii dalili wameitumia wale waliokwenda kwa kauli ya kuwa pia somu ya Ramadhani waweza kufanya nini, waweza kumlipia. Sababu hapo inataja somu mutlaqan, lakini ziko hadith zaweka taqyid ya somu ya nadhiri peke yake, kwa anaolipiwa ni somu ya nadhiri peke yake, kwa sababu mfano wake kama mfano wa nini, wa deni. Ama somu ya faradhi ni tofauti hukumu yake, na ndio maana nikasema mweza kurejelea katika ahkamu janaiz wa bid'a al-Sheikh Al-Albani, mtaona pale al-jam' baina hadhihi al-ahadith, amefanya jamu nzuri sana. Na hizi hadith zinazofungamana na siyam niyabatan an al-mayyit amezipokea Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, na pale ametaja, amefanya jamu nzuri, waweza kurejelea pale. Ikiwa tutahitajia inshallah tutaweza kuja kuisoma hiyo bahth, lakini kwa sasa naomba kila mmoja aregelee mwenyewe angalie. Hapa Sheikh akataja au salatin, akaingiza ndani yake qiyasan ala alhaji wa sawm, akaingiza pia nini? Swala. Bimaana mtu akiweka nadhiri kwa mfano ya swala pia aswaliwa, umeelewa? Na hii ni kauli ya Hanabila. Kwa hiyo wasema kadhalika hukmu salati almandhura wal i'tikaf almandhur, na kadhalika i'tikaf, wakaenda kwa kauli ya kuwa aweza kulipiwa yule aliyefariki kabla ya kukidhi nadhiri yake kama hiyo, qiyasan ala alhaji wasawm. Haya masala naomba niyazungumzie na nitasoma maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika masala haya. Nadhru al-i'tikaf was-salah, al-khilaf fi dhalika qawi baina ahli al-ilm, kuwa je, yafaa mtu kumswalia kwa niaba ya yule maiti swala ya nadhiri na i'tikaf, akafanya i'tikaf kwa niaba ya yule aliyefariki? Kuna khilaf kubwa sana baina wanawavyuoni. Waljumhur, jumhur ulama, ala annahu la yuqda shay'un min dhalika 'an almayyit. Jumhur ash-Shafi'iyya walmalikiyya walhanafiyya wamekwenda kuwa halipiwi maiti swala wala i'tikaf, khilafan lilhanabila fi dhalika, kinyume na Hanabila kama tunavyoona hapa. Pia Ibn Bilban ametaja kauli ya Hanabila kuwa pia swala alipiwa. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, الميت إذا مات فإنه يقضى عنه شيء من العبادات. Maiti Almayit idha mat, aweza kushtuka mtu maiti akifa vipi? Maiti ufa. Asema hapa almayit idha mat, na hii faida muhimu sana ieleweke, kwa sababu mara nyingi mkisoma katika faradhi tusema mata mayitun, fa kaifa yamutu almayit? Mayit bitashdid huwa alhayy alladhi sayamutu la mahalata. والله سبحانه وتعالى يقول للنبي صلى الله عليه وسلم إنك ميت وكان حيا، إنك ميت وإنهم ميتون. Kwa shadda mayit ni yule aliyekuwa hai ambaye mwisho wa kwisha pia atafanya nini? Atakufa. Kwa hivyo tukisema mata mayitun ni sahihi kabisa, haina matatizo yote. Maana aliyekuwa hai amfanya nini? Amefariki. Almayitu idha mata, mtu anapofariki, fa innahu la yuqda anhu shay'un min al-ibadat illa ma jaa bihi an-nass, fa innahu la yuqda anhu shay' min al-ibadat, halipiwi chochote katika ibada. Mtu anapokufa halipiwi chochote katika ibada, illa ma jaa bihi an-nass, isipokuwa kile ambacho kimekuja katika nas kuwa hiki walipiwa ndio atalipiwa. Wan-nass jaa biqada'i al-hajj anhu wa qada'i as-sawm, na nas imekuja katika ibada mbili peke yake, haji na saumu peke yake. Wa amma as-sala, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ama ibada ya sala falam yarid 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-amru biqada'iha, haikupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amri ya kumlipia maiti swala, hata kama swala ya nadhiri. Fa idha mata al-insanu wa alayhi salawatun lam yusalliha, kwa mfano mtu amekufa na kuna swala hajaziswali, kama vile somo kwa mfano, amepitwa na swala kadhaa hivi, alikuwa asikia kisunzi kisunzi, zile swala zikampita, kwa hivyo yuadaiwa zile swala, akachelewa kulipa kwa mfano mpaka kafariki. Hatuambiwi hapa sasa wewe utamlipia zile swala alizoziwacha zile. Swala ilipiwi hivyo. Kwa swala ilipiwi, fa innaha la tuqda anhu wala yut'amu anhu badalan an as-sala. Kadhalika huwezi kulisha maskini ati badala ya swala alizoziwacha, ukalisha maskini badala yake kama vile kwenye somo. La, lianna dhalika lam yarid, sababu hayo hayakupokelewa. Wal ibadatu tawqifiyya, na ibada ni tawqifiyya, bimaana lazima ije nini? Nas. Idha lam tarid an ash-shar' falaysa lana an nashra'a minha shay'an, ikiwa haikuja katika sheria kuwa ibada hii fanyeni hivi, basi si juu yetu sisi sasa tuanze kutunga nini? Tuanze kutunga sheria yetu ya ibada nyingine. Ibada itabakia vile vile kama alivyoamrisha Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Haya ameyasema Sheikh Ibn Uthaymeen katika Fatawa Nur ala Darb. Kwa tumeona kuwa masala ya haji ni sawa, imekuja nas. Masala ya saum naam, imekuja nas, lakini mambo ya itikaf na swala nyinginezo hakuna nas. Kwa hivyo halipiwi maiti ibada nyingine mbali na hizi ibada mbili zilizokuja katika nas. Kwa hivyo fa in khallafa almayyit tarika, yule maiti akiwacha mali, kile ambacho ilikuwa ni wajibu juu yake kukitekeleza, kisha hakukitekeleza mpaka akafikiwa na nini? Na mauti. Ikiwa hakuacha mali, yapendekezwa kwa walii wake kufanya nini? Kumfanyia. Kwa mfano haji ya nadhiri yapendekezwa, si wajibu, sababu si wajibu wake aslan, awe atamtekelezea. Ama saumu ya nadhiri atamfungia. Asema ikiwa amewacha nyuma mali, sasa hapa wajaba ala waliyihi an yaqdi an-nadhra anhu, hapa itawajibika kwa sababu pesa zake. Sasa ikiwa amewacha mali, itawajibika ile hija ya nadhiri aliyoiweka afanywe nini? Afanyiwe kutokamana na mali yake. Imma ataifanya yeye wali au atamweka mwingine amfanyie. La mubasharatu waliyin, waweza pia akaweka mtu mwingine Akaitekeleza ile ibada kwa kutumia nini? Kwa kutumia mali ya yule aliyefariki. Kwa imma aiqidhi yeye mwenyewe au an yuqima maqamahu man yuwaffi bin nadhri walau biujratin, atamweka mtu mwingine atekeleze ile nadhiri hata kwa kumlipa. Kwa mfano amlipe mtu kwa ajili ya kwenda kumfanyia mtu wake nini? Haji ya nadhiri aliyoiweka. Hapa itawajibika, sababu sasa mali ni yake yule maiti, hili deni ni lake na mali ni yake. Kwa hiyo itawajibika sasa afanyiwe kile alichowekea nadhiri. Nafikiri mmeeleweka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.